Tumejifunza kupitia vitendo mbalimbali ambavyo walikuwa wakituonyesha kupitia maigizo, nyimbo na kadhalika.
Leo tuko katika Ndaki ya Elimu, tunaendelea kuadhimisha siku 16 za uchechemuzi dhidi ya ukatili wa kijinsia. Tunaendelea kutoa elimu kushirikiana na watu wa GIZ pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria na Chuo Kikuu cha Dodoma.
Pekee tunafurahi ujio wa wenzetu wa kuja kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Sisi kama wanafunzi kuna mengi ambayo tumejifunza. Kwanza, elimu hii imesambaa kwa wanafunzi wengi kiasi kwamba ambacho tunatarajia kupunguza hali ya ukatili wa kijinsia.
Kwa kweli tumenufaika kwa kiasi cha hali ya juu, na hasa kwa upande wetu sisi wanawake tumeweza kuelimika na kujifunza namna mbalimbali ya kujikinga na ukatili wa kijinsia katika nyanja hii ya elimu.
Mara nyingi imekuwa ikitokea vitendo vya ukatili, watu wanaona aibu kuelezea hayo matukio mbele ya umma ama mbele ya watu wa kutoa taarifa. Lakini kwa elimu ambayo tumeipata inaweza kutusaidia sana namna ya uwasilishaji wa matukio ya ukatili ambayo yanatokea. Kikubwa ambacho pia tunaweza tukasaidia kwamba elimu hii ambayo tumeipata inaweza ikatusaidia pia kurejesha katika jamii zetu ambazo tunatoka, na hii itasaidia sana kuhakikisha kwamba tunatokomeza, kama tuwezi kutokomeza basi tunapunguza kwa kiasi kikubwa vitendo hivi vya ukatili wa kijinsia.